Kwanza Simba sasa hivi wamekuwa hawapoi.
Simba
Hawapoi. Yaani linatoka hili wanaweka hili. Sasa Yanga wanapata wakati mgumu sana. Ngoja nielewa. Yaani iko hivi, Simba wana watu wa plani. Simba wana watu wa plani siku zote. Limetoka swala la paredi lililotokea pale Jangwani, mmeliona, na hakuna kitu ambacho Yanga kinaumiza kama ile lililotokea Jangwani. Sasa tutafanyeje? Na wao Jumatano wanataka waje na paredi yetu ya vijana. Umekuiona hapa? Yaani timu ya miaka 23 wanataka nao wakafanye paredi kwa sababu si imeshinda, si imefanyeje? Unajua wote kwa sababu gani? Wana kitu kinawakaba hapa.
wanataka kulipiza kisasi.
Wana kitu kinawakaba. Yaani Yanga hiyo kitu kinawaumiza sana. Kwa nini watufanyie vile? Lakini Simba hakuna alichofanya. Ni utani ambao ulizidi, watu wakanowesha, lakini hakuna kilichofanyika kwamba Simba walifanya uchafu kama watu wanaosema. Si kweli. Ila sasa wenzetu ile kitu wamepokea kwa mapokeo ya tofauti.
Mapokeo ya kitofauti unamaanisha nini hapo?
Kwamba Simba wamekuja pale, wamefanya matukio mabaya, wamejisaidia, sio wamefanyeje, wakati matukio yao ilikuwa sio kweli. Hakuna mtu aliyefanya kitu pale. Ila watu wamelipeleka kama je kuonekana ni kweli. Sasa Yanga Afrika siku zote hataki kushindwa. Wanaona kwamba tukio lile kama linawafedhesha. Lakini tukio la kawaida sana katika mpira, si umeelewa? Tena ni sasa hivi tu. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanatupiana mikojo. Wakati wako shamba la bibi, huyu huko anatupa mikojo, huko anatupa mikojo. Wakatengeneza umoja. Si umeelewa? Ukatengenezwa umoja wa Simba na Yanga miaka hiyo, kwamba huku akitupa mkojo wa Simba mnamtoa, Yanga akitupa mkojo kule mnamtoa. Si umeelewa? Na katika uongozi Yanga walitaka wao wawe juu wote, yani mwenyekiti, makamu, katibu na mweka hazina. Simba ni wastaarabu sana, wakamwambia nyinyi basi kama mmetaka kuweni viongozi. Kwa ule muungano ulikuja kufa baada ya kujengwa ile uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga siku zote ni watu watata, hawataki wao kuongozwa, wanataka wao wewe kutawala kila kitu.
Kutawala.
Kwa hiyo tukio lile la juzi ambalo mpaka leo lina trend ndio linaowaumiza Yanga Afrika, hilo tu basi. Sasa wanataka wafanye parade Jumatano ili kuzima ile tukio. Lakini ile tukio tayari lishaingia kwenye Hansard, huwezi. Wao watulie tarehe 12. Bwana unanielewa hii sehemu? Hii sehemu unanielewa? Ukinani unaniangalia mimi kwamba unanielewa eneo? Tarehe 12 Simba na Yanga wanakutana ngao. Si umeelewa? Je, Yanga ana kikosi cha kuifunga Simba? Swali linakuja hapo. Yanga ilikuwa imeenea, Yanga ilikula chuma mbili mpaka dakika 10. Chuma mbili kala. Tunaenda taratibu hapo. Ikaonekana kwamba Yanga ilibidi warudiane na Simba. Si umeona bwana, kwenye fainali au robo fainali za kombe la CRDB. Yanga kwa sababu wana akili, wakawaita wale wauza ngano, njoni. Wakaja. Bwana tufanye hivi. Angalia walivyokuwa laghai. Wewe niachie huku, alafu wewe nitakupa huku.
Walizungumza hayo maneno?
Wewe niachie huku na mimi nitakupa huku.
Waliyazungumza kweli?
Ngoma yule bwana muuza ngano akakandamizwa akaenda. Bwana kaenda bwana. Muuza ngano. Muuza ngano alivyoenda kule kaja akatandikwa. Ikawa ni kelele kote. Na Yanga alishajua kwamba kukutana na Simba hii sitaweza kuvumilia. Unaona nielewa sehemu hiyo? Sasa tunaenda tarehe 12. Kilichobadilika kwa Yanga Afrika ni kipi? Hakuna kilichobadilika, ila upande wa Simba kumekuwa na maboresho makubwa zaidi. Maboresho yapi?
Wanasajili.
Na maboresho yapi? Kwanza ana mwalimu ambaye amekaa na timu muda mrefu. Pili, ana wachezaji ambao washazoea muda mrefu. Umeona bwana? Tatu, anaongeza maboresho. Yanga Afrika anakuwa na benchi jipya kuanzia mwalimu. Kuanzia mwalimu na wachezaji walio wengi ni wapya. Alafu ndio wanakutana tarehe 12. Kwa sababu hapo tunaenda kwa fact sasa tuangalie.
Unalijua jina la mwalimu mpya wa Yanga Afrika?
Jina la mwalimu mpya wa Yanga Afrika sasa hivi tumempa jina tu la Kipara. Kwa sababu kulitaja hata mtu wa Yanga ambaye alitaja hawezi. Kwa sababu mpaka pale sasa unaandikeje? Unajua wale wa South Africa, nikupe kitu kimoja. Wale majina yao ya asili hawajawahi kuyatoa, kuyaacha. Kama anaitwa utaandika tu. Lakini kwetu huku mtu anaitwa labda Mwakifwembe. Yeye anabadilisha anaitwa Samueli. Ila wenzetu majina yao yametembea yale yale. Kwa hiyo yale majina ukiyapewa kwenye mataifa mengine kuyataja inakuwa ni shida. Kama leo mtu aitwe Mbaga. Mbaga. Sio sasa unaona kosea hapo hapo. Mbaga. Ukimchukua huyu mtu Umeona unaona kosea.
Mbaga.
Ni jina la hapa hapa, lina double M mbili, Mbaga. Ukilichukua ukipeleka South Africa mwambia wewe taja Mbaga, mtakesha. Sio unaelewa? Ndio wenzetu walichofanya kitu kama hicho. Majina yao yakubadilika. Kwa hiyo yule kocha anayekuja Yanga Afrika ni kocha ambaye si mbaya. Kwa nini?
Kocha ambaye alithubutu kufundisha Mamelodi, hata kama mechi nyingi alipoteza, kuwepo kwake tu pale, akimpeleka timu kama Yanga Afrika, kuna kitu kitaongezeka. Wamepata kocha ambaye sio mbaya.
Kocha si mbaya.
Sio mbaya yule.
Hiki cha Simba sasa leo hii mnakitarajia kukua ni kitu gani haswa? Pengine labda mnataka kwenda kushuhudia jezi ama kuna namna Simba wanakwenda kufanya utawala mwingine kwenye soka la ardhi ya Tanzania.
Wale bwana wamekuwa wabunifu sana Simba. Mara waje na kibegi, mara waje na afu sio wanatoaga hivi vitu wapi? Alafu Yanga naye anaiga ujue. Mara aje na kispika. Umeona? Oh, mara waje na siku ya Simba Day, Yanga nao akaiga Mwananchi. Umeelewa? Oh, mara waje wahamie South Africa kutafuta makocha, Yanga naye anaenda huko huko. Simba akienda Kongo, Yanga naye anaenda Kongo. Simba akaenda Warabuni, Yanga naye anaenda Warabuni. Kwa hiyo Yanga ni mtu wa kuiga miaka yote. Basi mimi ninachoshukuru wanaiga vitu ambavyo ni vizuri. Umeona, kuiga kitu kizuri sio mbaya. Ila kuna South Africa kwanza wanataka kumchukua kocha wa zamani wa Simba. Naona wakashindwana.
Fadlu Davids.
Ile wakasema South Africa hatutoki mpaka tupate kocha toka kule. Sasa sijajua wameona kitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuja kugundua kwamba Yanga wamekuwa wakiiga siku hadi siku kupata makocha ambao Simba wanawafuata. Yeah.
Kwa hiki sasa ambacho kinachoendelea, Simba Sports Club wanakwenda kushiriki kwenye tournament za michuano ya Kagame Cup. Msimu huu mmedhamiria kweli kweli makombe, maana tunaona tangu mmeanza kulichukua kombe la Muungano mkasema ya kwamba hii haitoshi, mkaenda kwenye CRDB na kuelekea kwenye msimu ujao ni dhahiri mmekubali kushiriki kwenye michuano ya Kagame, lakini pia vile vile mmesema haitoshi, mnaishia pale mlipokuwa mmeanzia, mnaendelea za pale ambako mlipokuwa mmeishia.
Unajua watu tena Yanga sio karusha ngumi tena kwa sababu tutafanya paredi nyingine ya Kagame.
Kagame
Hiyo paredi nyingine tena hiyo.
yaani Simba bingwa wa Kagame Cup.
Yani maana yake Simba tutapokelewa tena uwanja wa ndege. Hii zinafanyika kwa Rwanda hii. Tunapokea uwanja wa ndege tunafanya paredi nyingine. Kwa hiyo safari hao jamaa shughuli wanayo. Yaani inaweza kufanyika maparedi kama matatu. Yanga hajafanya paredi nyingine. Simba wana akili ile kusema tunaenda Kagame, wao wanawaza paredi nyingine. Wewe unanielewa mpaka eneo hilo? Simba kutaka kwenda Kagame sio kombe, wanataka wafanye paredi nyingine. Na hii paredi tutapita tena Jangwani. Safari sio Simba watakuja na lipi jipya. Lakini safari hii lazima Simba wachukue ubingwa tena wa Kagame na watafanya paredi. Haya yote ni kusababisha Simba isipoe. Wana Simba walikaa muda mrefu sana mambo yalipoa, lakini sasa hivi tunaona mambo yana ila Arusha hata mimi mwenyewe sijui kuna kitu gani. Sasa unaona watu wameenda wameenda Arusha. Na Arusha ukiona Simba wameenda, kuna tukio kubwa wanaenda kulifanya. Na tukio hilo litatikisa nchi. Mtu asikudanganye. Ukiona Simba wameondoka na Ahmed Ally wameenda sehemu, kuna tukio litatikisa nchi. Hakuna tukio ambalo Ahmed Ally anaenda lisitikise nchi. Unajua yule kijana, kuna vijana wanatengenezwa. Kuna vijana wanatengenezwa na vijana tumewaona, lakini Ahmed Ally ni kijana wa peke yake. Kampa kipawa awe msemaji wa Simba maisha yote. Wewe unanielewa hiyo sehemu?
Kuelewa?
Yaani kijana ambaye kwanza katuonyesha uvumilivu. Ndani ya miaka 4 kasimama na sisi wakati mgumu na bado anaisemea Simba mazuri.
Mchungaji,
Msikilize hiyo sehemu. Ndio ile kauli yetu tukasema wakimtoa sisi tutaandamana nchi nzima. Yaani washabiki wa Simba tutaandamana, kwa nini Ahmed Ally anatolewa? Ni kijana ambaye tuliishi naye kipindi kigumu. Kipindi cha raha lazima tuwe wote. Ndio maana siku ile wakati